Gani Feti wa Fety Media, ni wakati mwingine mzuri kabisa tulivu tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kuleteana mahabari moto moto, yani ma old news yote unakutana nayo hapa Fety Media, habari zote za mjini kokote kule. Basi chimbo ambalo unakwenda kupata hayo yote kwa wakati mmoja ni Fety Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine moto moto. Viko njiani, viko jikoni, vinapikwa kwa ajili yako. Nikushukuru sana pia kwa wewe mda wetu ambao umekuwa na sisi sambamba kabisa toka Fety Media inaanza huko mpaka hapa tulipofika. Ni jambo la kushukuru sana, sababu hakuna sisi bila wewe, tunategemea katika wewe kwa ajili ya kukuletea habari moto moto. So make sure kwamba tunazidi kuwa pamoja. Umesha subscribe na kutana na notification, umeshawalika wenzio wawili watatu, which way utaitumia kualika basi ni kwa link na hao katika akaunti hii ya Fety Media. Mambo ni mazuri, mambo ni moto, tuendelee kuwa pamoja sambamba. Lakini vile vile usisite kuandika komenti yako hapo chini kwenye upande wa comment. Basi hakikisha unaandika maoni yako hapo na sisi tutakuja kuyapitia, aidha ni kuhusiana na mada husika ambayo tutakuwa tumekusogezea, au habari husika ambayo tutakuwa tumekusogezea kwa hiyo siku, au is wanakwambia ushauri binafsi kwenda kwetu moja kwa moja kutoka kwako, na sisi tutakuja kupitia. Kama kuna la kujirekebisha tutajirekebisha, kama kuna la kuongeza pia tutaliongeza. Bana, nimekusogezea big news, hot news, hali ya mjini ambayo kwa sasa kila mtu anaizungumzia. Hii hali imekaaje? Mbona si ya kawaida jamani, tunakoelekea huko mbona siko? Ni baada ya msanii wa Singeli, the King of Singeli, kwa sababu huyu pia naye ana nafasi yake katika game ya mziki wa Singeli, si mwingine bali ni ndugu yetu huyo anajiita Dulla Makabila. Bana, Dulla Makabila kupitia peji yake au kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram alikuwa ameposti moja kwa moja na kuandika hivi: sio kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke ana no. Sorry. Sio kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke. Mnamkosea sana waganga wetu jamani. Yani kitu fulani ambacho kwa upande wake alikuwa anakinzana ile kauli, nakwambia kwamba sio kila katika mafanikio ya mwanaume basi nyuma yake kuna mwanamke. Lakini yeye kwa upande wake inavyoonekana katika mafanikio yake yeye ya music au chochote kinachokifanya, basi nyuma yake kuna mganga anahusika, kwamba mbona ampi credit zake huyo mganga anayetusaidia katika harakati mbili tatu. Umeona? So kauli hiyo ilichukuliwa ni kauli tata sana kwa mashabiki zake, kwa watu ambao wanafuatilia mziki wake na kumuona kwamba ni kijana ambaye kidogo amesahau kwamba kuna Mungu, amesahau kwamba binadamu tunategemeana, pia kuna fans, kuna nani nani ambao wanamsupport yeye kuwa hapo ambapo alikuwa amefika. Lakini vivyo katika msafara wa mamba kenge huwa na wakasekani, kwa kuna watu pia wakazungumza kwamba it's true kwamba kuna vitu ambavyo wanakutana navyo, vita kubwa wanakutana nazo huko kwenye masuala ya music. So waganga pia wana participate kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanaweka kama ulinzi kwa imani zao wao ambao wanaamini masuala hayo ya waganga wa kienyeji. Ndugu yangu, hali gani?
Mambo ni safi, hali ni nzuri.
Sawa kabisa. Kwa hili jambo la msanii mkubwa kama huyu, kioo cha jamii, mtu ako na followers wengi sana katika mtandao wa Instagram, na licha kuwa na followers, kuna watu wengi wanamsikiliza, hawana hata hizo smartphone vijijini, kupitia ngoma zao wanazidi kuenjoy, kufurahia. Kwa hiyo kauli kama hiyo, unadhani pengine alikuwa amefikiria nini? Kuna ukweli wowote au kuna ile tu amsha kijiji kusipoe?
Kwa kauli yoyote ambayo inaweza ikatolewa na msanii mkubwa mwenye influence anayekubalika na jamii kama huyo, basi kuna kitu huenda kiko sawa. Najua paka mtu anakaa anaandika ujumbe huo kwenda kwa umma kupitia mitandao ya kijamii. Na kama unavyojua unaweza ukatuma leo ujumbe kupitia mitandao ya kijamii, wewe ukahisi ni cha kawaida, kumbe kimefika katika umati wa watu wengi sana. Kwa lazima na wewe sasa huo ujumbe wako yani uspecify maudhui yake ni nini, content ya ule ujumbe kwenda kwa hadhira au watu ambao umewalenga wewe. Hasa mfano kama ni mwanamuziki, huo ujumbe je, umejiandaa kwenda kwa mashabiki zake tu au anaongelea kitu kwa umma? Ukiangalia kwamba tunaamini katika mafanikio ya mtu yoyote huwa kuna nguvu ya ziada ambayo inaweza ikawepo, ambacho inaweza ikawa juhudi ambayo tayari hiyo ni nguvu zake, au inaweza ikawa mtu amesapotiwa kwa namna yoyote ile. Inaweza ikawa financial ambayo ni pesa imetumika pale, mtu kawekeza, au Huenda hata ni idea, mtu kampa idea kwamba fanya 1 2 3 na utafika mbali. Hivyo basi huyu msanii kupitia ujumbe wake alioandika kwenye peji yake, unaweza ukawa una maana, unaweza ukawa na mantiki kwake yeye anavyoona kwamba sio kila mwanaume basi kapewa support na mwanamke. Tunajua wanawake zetu wanatupa idea tukiwa tunatoka kwenda kutafuta. Sasa kwake yeye nahisi hayo mafanikio hajayapata. Ukiangalia ameingia kwenye ndoa na bibi Elisa, ndio hivyo akaachana. Kwake yeye sasa kuna kitu ambacho anapitia, yani haoni tena umuhimu wa mahusiano, ndo that's why amewashusha wanawake hadhi yao ya kuwa wanaweza wakawa miongoni wa watu ambao wanatupushi sisi kama wanaume. Hivyo yeye anaamini katika nguvu nyingine ya ziada ambayo kama aliyoiainisha.
Lakini pia ikumbukwe si kitu kigeni sana kwake au kukisikia kutoka kwa Dulla Makabila, sababu tunakumbuka hata pia usiku wa tuzo za Music TMA Tanzania Music Award ambazo zilikuwa zimefanyika the Superdome, alizungumza wazi kabisa kwamba hii tuzo ni dedication, anadedicate kwa mganga wake. Je, uone kama kuna userious fulani katika mziki wake, nguvu ya mziki wake, kwamba kuna mchango mkubwa haswa kutoka kwa wataalamu wa jadi?
Kwa kupitia yeye sasa ujumbe wake kama alivyoainisha, sina uhakika na hilo kitu, na unajua huwa tuna kuwa na falsafa tofauti tofauti. Kwake yeye maybe ashaona nguvu yake ambayo na inaweza ikampa urahisi wa kufika sehemu ambapo anapatarajia, ni kupitia maybe nguvu nyingine au belief ambayo anaiamini yeye. Ila kikubwa tu ni juhudi. Tunamwona anapambana na anakuwa kwenye matamasha makubwa yakimhusisha mkuu wa nchi, I mean rais, ameperform matamasha
Kwa upande pia yamesemekana kuna mambo mengi wanaendeleaga chini kwa chini, kuna kurogana sana katika industry ya music kwa ujumla wake, na masuala pia ya masuala ya acting, masuala ya kuigiza pia kibongo bongo. Unadhani hiyo inaweza kaa ni sababu pia ya wao pia kuwa defense na kazi zao wanazokuwa wanazifanya?
Katika tasnia hii tunaweza kusema kwamba ushindani mkubwa sana. Kila mmoja anapatamani kufika sehemu ambapo anapataka. Sasa vizuizi ni vingi. Kuna maybe ni kuna tamasha ambalo ni kubwa linamhitaji msanii wa kutumbuiza, na yeye ajioni kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataalikwa maybe kupitia hadhi yake na wasanii ambao wapo juu yake. Anahisi kama hiyo nafasi ni ya watu wengine na sio yeye. Sasa ili aipate hiyo nafasi na yeye ya kuburudisha tamasha kubwa, kwa lazima afanye namna ya kuwashusha kwanza hawa ili yeye apande link, ili aweze kufanyaje, aweze kupata hiyo nafasi ya. Kwa hiyo juhudi pia inaweza ikahitajika, ila sasa na nguvu za ziada ambazo kama alivyoainisha zinaweza zikatumika.
Aseme kushukuru sana kwa muda wako na the way ulivyodadavua. Hopefully kuna watu ambao walikuwa hawaelewi haswa kipi kinazungumzika hapa, lakini pata kuelewa baada ya kusikia kiundani zaidi kutoka kwako. Ndugu zanguni, tukutane time nyingine tena hapa Fety Media. Mambo ni mengi yako kwa ajili yako, kwa hiyo usisite kutuandikia comment hapo chini. Ni jukumu lako, ni swala lako, ni haki yako hiyo. Basi kwa kutushauri au lolote ile ambalo utatamani kwamba tuliongeza hapa Fety Media, basi hakikisha unaandika hapo chini. Nikupe hi au nikupe shout sana kwa ndugu yangu ambaye uko na sisi toka tunaanza mpaka tulipofika. Ni jambo la kujivunia sana. Wherever you are, tunakukubali, tunakupenda sana. And may God bless you. Tukutane katika habari nyingine. Wapi?